Itakuwa ya kwako Batazari. Nani tena huyo?
Aise, we nani? Mimi Muwai Fuvu.
Yule askari wako naye kumbe bwabwa. Mimi nilimwambia asiende kumwambia kwamba niko huku, kaenda kumwambia. Ah, sasa ndo mambo gani haya? Mimi sipendi mambo ya fumanizi bwana.
Janeti, cool down, tulia. Hawa mimi ni wafungwa wangu, naweza kuwa control na hakuna kitu kibaya naweza kufanya mbele yangu. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, relax kabisa. Hata kama ni fumanizi, itakuwa ni fumanizi ambayo haina madhara.
Wewe usichukulie simple simple hivyo Batazali. Huyu mwanaume ananipenda na analipambania penzi lake kweli kweli kwangu. Imagine mtu yupo gerezani miaka 10 sasa. Namwambia nipe talaka, hataki. Niache niwe huru, hataki. Anasema ananipenda sana. Ndio maana nakwambia leo hapa patakuwa padogo. Labda tusithubutu kumfungulia mlango.
Hapana, hawezi kuleta fujo hata nikimfungulia huo mlango, kwa sababu anaijua nafasi yangu hapa gerezani. Hawezi kumletea fujo mkuu wa magereza. Kwani wewe bado unampenda?
Hapana, simpendi. Mimi nilikuwa nampenda zamani, lakini sasa hivi he is not available to my heart. Moyo wangu umeshaanza kukupenda wewe Batazali. Nakupenda baba.
Mi mwenyewe nakupenda sana Janeti.
Alo, fungueni mlango unyi.
Sasa sidhani kama kuna haja ya kumhofia.
Lo, uvumilivu utanishinda, nitavunja huu mlango. Fungueni mlango. Nifungulieni mlango. Oya, fungueni.
Fuvu, we Fuvu, hivi unajisikiaje kumsumbua mkuu wa magereza?
Navunja goli. Nini?
How do you feel?
Fungueni mlango.
Na kuuliza unajisikiaje kumsumbua mkuu wa magereza?
Mimi namtaka mwanamke wangu.
Hakuna mwanamke humu.
Fungua mlango huu sasa, fungua mlango.
Hakuna, mlango huu haufunguki.
Fungua mlango comrade.
Siwezi kufungua mlango, tulia wewe. Sawa mkuu, mimi nimekubali kwamba humo ndani mke wangu hayumo. Hayumo, wakati naisikia harufu ya kwapa lake kabisa, mke wangu analikuwa kibaka. Batazali, nisikilize mjomba, mimi nakuomba basi unifungulie mlango.
Nifungue mlango wa nini wewe?
Nina kipengele fulani naomba unisaidie, nifungulie mlango baba.
Usinisumbue bwana.
We Fuvu, we si una kipengele?
Ndiyo mkuu.
Sasa nisikilize mimi. Mimi sijakataa kukusaidia, lakini sasa hivi nina kazi nyingi za ofisi. Kwa hiyo nakuomba rudi selo, baadaye mida ya saa 10 njoo nikusaidie.
Nije mida saa 10 wakati unaitafuna ya mke wangu. Wewe fungua mlango Batazari ujue.
Alo, mimi siwezi kufungua mlango.
Navunja mimi. Nanichukulia poa, navunja mlango sikubali.
Baby, anavunja.
Navunja goli. Mbona nipate hasara? Mke wangu analiwa kiboga hivi hivi.
Baby, mlango unavunjwa itakuwaje?
Kwa nguvu gani alizokuwa nazo bwana? Hizi za ugali na maharage yenye wadudu, hawezi kuvunja mlango huo.
Tatizo lako wewe unachukulia simple. Hivi unazijua nguvu anazozipata mtu ambaye amefumania? Unazijua nguvu ambazo anazipata mtu ambaye anaona kabisa mke wake yuko ndani na mwanaume? Anavunja huo mlango.
Unavunjika huu.
Mimi nakwambia anauvunja huo mlango baby.
Hebu nyamaza. Unajua kwa kuongea hivyo ndo unammotivate, unampa morali, unampa motisha. I believe he can't break the door. Mimi naamini hawezi kuvunja huo mlango.
Msiombe huu mlango ukavunjika nikaingia ndani humo.
Nihakikishie usalama wangu.
Utanielekeza.
Nihakikishie usalama wangu Batazali. Mimi namjua vizuri huyu mwanaume. Akiingia hapa ndani atantoa meno mi jamani. Usinitolee macho, nihakikishie usalama wangu Batazali.
Tuliza munkari Janeti. Hebu tulia wewe mwanamke, mbona unakuwa na mashaka? Cool down, relax. Niamini, trust me, I will protect you.
Mlango unafunguka tu hapa. Lazima niuvunje.
Sasa unakuwa unaogopa ogopa nini mtoto wa kike wakati upo na kidume, tena dume la shoka? Mtu mwenyewe kuvunja huo mlango tu anashindwa.
Nashindwa kuvunja mlango huu mimi kweli?
Mama, yala we.
Nashindwa kuvunja.
Toba. Kavunja. Amevunja mlango.
Kwanza kabla sijaminya mtu kizazi. Batazali, naomba unipe kamera unaorekodia video.
Mimi nikahisi labda unanijua Masai au unaniplank, kwa sababu haiwezekani mtu anakuja tu anakwambia sijui nauza dawa za kurudisha mwanaume, wakati huo huo mimi nimekuwa heartbreaking. Umeona, nimeachwa mimi na mume wangu kaniacha leo leo hii tena kwa kosa ambalo sijalifanya, ni la kusingiziwa, nimepigwa picha za uongo. Oh, pole sana mama Yoyo.
Asante sana.
Binadamu mtu mubaya sana ya kuogopa. Sasa mimi nitakupa dawa. Takupa dawa hiyo, taenda kusema mambo yote nataka. Baada ya wiki moja tu baba Yoyo atapiga simu, wewe rudi nyumbani. We Masai, una uhakika kweli? Una uhakika hiyo dawa utakayonipa ndani ya wiki moja mume wangu atakuwa amenipigia simu nirudi nyumbani?
Ndio.
We Masai, ujue ukinidanganya Ukinidanganya nitakutafuta popote pale ulipo.
Mama Yoyo, mimi ni kiboko na dawa yangu pia ni kiboko, utaona mwenyewe, hakuna haja kunitafuta. Nitakupa namba zangu za simu, utanipigia mwenyewe, utanieleza. Halafu wewe si asukari.
Asukari gani?
Ninaona umevaa sare ya asukari. We nayo umezidi sasa, sio asukari, ni askari. Waswahili wasema mkono akiunyea mtoto wala usiukate, nenda kanawe tu utabaki salama. Kombo, Kitundu, Makinda ya juzi, watoto wadogo sana kwangu, japo walipanga kunifanyia ukatili, kuninetamie katika jumba bovu, kunyoa, kuchukua ndevu tatu. Nani kawatuma? Mjomba Nchumali. We mjomba Nchumali wantaka, walisahau posa. Narudi hakika nitamrudia tena ule bwana. Narudi mjomba Nchumali, si wantaka, wanchokoza mwenyewe, wanchokonoa. Nilitulia tuli tuli, kumbe ushaumisi unyabumbu. Sasa narudi kukufanyia tena ukulanina. Naja kanga rubeta na umali, jiandae, naja kukuposa mie. Mimi sijali ni kitu gani umekifanya na mke wangu Batazari, as long as naweza kukusamehe, japokuwa inaniuma moyoni. Lakini ninachokitaka, naomba unipatie kamera uliokuwa una rekodi. Nipe kamera.
Kwani Batazali ulikuwa una rekodi?
We nawe hebu kaa kimya huko, umejirahisisha sana leo. Batazari, wewe ni mkuu wangu wa magereza. Kusema ukweli, kwanza nikupe hongera kwenye sekta ya chakula. Unatutendea haki, tunakula tunashiba vizuri, chakula kingi, maharage ya kutosha. Lakini sasa kwenye swala la kumfyemea mke wangu halafu pia unamrekodi, hilo swala mimi bado sijaridhia. Sasa ninachokuomba, nipatie kamera kabla sijakushusha injini. Fuvu, hebu acha kunchanganya bana wewe. Unataka kamera gani? Mimi ulivyoingia hapa umenikuta na kamera? Au ushawahi kunikabidhi kamera wewe? Sina kamera mimi. Oya, nimekwambia nipe kamera kabla sijakushusha injini. Oya we, usinitishe. Hili gereza ni la kwangu na we ni mfungwa tu. Nimekwambia sina kamera na sina kamera ya kukupatia. Askari! Safi sana, mmerudi kwa wakati. Haika haika haika. Aliyempasulia mayai mwenzake ni nani? Nani kapasua mayai kwa nani? Wabwanga nyue. Nyue wabwanga nyue. Itikeni sasa kama wanaume. Mnaitikaje hivyo kama mnalia? Wabwanga nyue. Sasa nadhani mmeniletea ndevu tatu za mzee Zumbe kama nilivyoelekeza kwenye masharti. Nipatieni hizo ndevu tatu. Kombo, mganga anasema tumpatie hizo ndevu tatu kutoka kwa mzee Zumbe.
Unazingua Kitundu, hili sio jambo la kuniongelesha mimi tena. Ni kuongea naye moja kwa moja. We unajua kwamba masharti yametushinda. Tumwambie kwamba masharti yametushinda mganga.
Masharti yametushinda mganga. Mbwani. Hivi nyie mnajiona jinsi mlivyokuwa milenda. Milenda kiasi gani nyie mabwana? Kwa hiyo mnataka kuniambia mmekuja mikono mitupu? Mmeshindwa hata kupata kidevu kimoja? Sasa nyie ustaa mtausikia tu kwenye vyombo vya habari. Mnashindwaje masharti madogo kama hayo?
Tatizo sio ndevu mganga, tatizo ni mtu ambaye umetutuma tukachukue ndevu zake. Yule sio mtu wa kawaida. Tulifanikisha kumteka na kumpeleka kwenye jumba bovu la Umalitumbo. Ilibaki stage ya kumnyoa tu na kuchukua ndevu ili kuondoka. Lakini kilichotokea ni kwamba yule bwana akabadilika kuwa sokwe.
Tena King Kong kabisa, lile linalopasua milima. Linatuuliza nye madogo, si tunaitika mna hamu ya kulambishwa dole la sokwe mtu? Tukasema hapana, tukakimbia. Mbona kama stori za uongo hizo? Acheni kunidanganya. Nyie semeni tu mmeshindwa kumdhibiti Zumbe na kupata hizo ndevu tatu kuniletea hapa.
Mganga, sisi hatukudanganyi, huo ni ukweli mtupu. Kama kumdhibiti sisi tuliweza, lakini ishu ni kwamba yeye anabadilika kuwa sokwe. Maana tulimwambia sisi ni mabarber shop, akakataa, akasema anayeruhusiwa kuninyoa ni mke wangu tu peke yake. Tukafosi kumteka kumpeleka kwenye jumba bovu, lakini nako ndiko alikobadilika kuwa sokwe. Tukashindwa kumnyoa kabisa. Tukamwambia sisi tunataka ndevu tatu tu tuzipeleke kwa mjomba Mchumali.
Ili tuzipeleke kwa mjomba Nchumali. Mlimwambia mnataka ndevu tatu mzipeleke wapi? Kwa mjomba Nchumali.
Kwa mjomba Mchumali.
Nikoma. Kondo. Jamani, ngondo huku. Hilo posa linakuja. Mmeniingiza kwenye matatizo, hamkupaswa kunitaja.